Uboreshaji wa daftari utahusu watu wote wenye sifa za kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Wakati wa zoezi hilo, tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tunaomba waandishi wa habari kupitia kalamu zenu muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi taja kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa. Ndugu waandishi wa habari, tume chini ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, imepewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu. Njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura zitatumika ili kuhakikisha kwamba wadau wote wanapata fursa ya kuelimika na kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hilo. Aidha, kwa upande wenu waandishi wa habari, mnayo fursa ya kuwahabarisha, kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi kupitia kazi zenu za uandishi na utangazaji kwenye vyombo vyenu vya habari. Hivyo tunawasihi na kuwaomba kwa dhati mtumie fursa hiyo wakati wa kuandaa maudhui ya habari na makala mbalimbali za kuwahamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha kuwa wapiga kura.
Naitwa Tunu Isaac Lugombe, mwandishi wa habari kutoka EFM na TVE. Ni fursa nzuri sana kwa tume kukutana na waandishi wa habari kwa sababu waandishi wa habari tuna mchango mkubwa sana, kwa sababu mi naamini kwamba hakuna kitu kinaweza kwenda bila mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari kwa sababu kazi yake ni kuelimisha na kuujuza umma masuala mbalimbali, likiwemo hili swala muhimu la uboreshaji wa daftari la wapiga kura, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Tuna uchaguzi mdogo mwaka huu ambao tunachagua wenye viti wa serikali za mitaa, lakini pia tunaelekea uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo ni vema wananchi wakaweza kupata taarifa. Si rahisi kwa tume kumfikia mwananchi mmoja mmoja, lakini kupitia sisi vyombo vya habari basi itakuwa ni rahisi. Hivyo tukipata elimu sahihi na kujua nini hasa kinapaswa, na sisi tutaweza kufikisha kwa umma kile kitu kinachotakiwa.